You trust in God, your relationship ita last. Kitu ya pili, yeah, lazima ukuwe na mapenzi ya dhati.
Happens to me during the termination. Do you think it's a good idea? Akamwambia babe,
Huyu ni mtoto, kama nina get it right, huyu ni mtoto wa boss wangu.
kimeumana.
No, honest. Leta hii simu yako usiende kwa kudelete hizi message.
Ungechukua simu yangu, kiza. Inge happen bro.
Wewe unajua uko na wewe unajua uko
Kaa hapo, sit down mama. Ni nini mbaya kwako bro? Kila siku nakupata na unaongea nini?
Baba Ray, unajua uko na makosa na unaendelea kupigana.
Unaongea.
Unajua wewe ndo mwenye makosa. Tulia, tukae chini tuongee kama watu wazima.
Niachilie tu. Wacha niende. Bro, wacha niende.
Ni nini mbaya wewe na huyu jamaa?
Ukae chini tuongee, ukae.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Tu mimi naweza ishia.
Sitaki salamu zako. Please. Hakuna kwenda, tunangoja mama anakuja.
Shida iko wapi bro? Mbona nimekuja unaenda?
Kaa tu chini.
Ukae chini tuongee.
Mama anakuja.
Unajua mimi sitaki vurugu na wewe bro.
Mama anakuja.
Nakwambia kaa chini tuongee bro.
Kaa tu hapa Baba Raymond.
Si usikize juu mwapata mkiongea.
Baba Raymond umetupata umetupata tumetulia na urespect your privacy tulikuwa nayo hapa, nimekuondokea huko.
So nataka tuongee, kaa chini tuongee. Si ni huyu ndio ule mtu tu.
Na leo, ni leo.
Lakini bro, nakuuliza ni nini
Ah, bro, ni nini?
Baba
unatakaga kwa life yangu bro?
Ni nini wewe tunapatana na wewe?
Ndio mimi nakuanga mbaya kwako bro.
Niki mani.
Nakuuliza ni nini mbaya inakuanga kwako?
Utanivunja mikono.
Kila siku nakaa na nini?
Ni nini ni kila siku gani?
Bro, ni nini mbaya nakuuliza?
Ni nini bana? Ni nini nafanya?
Wewe ni good Samaritan wa kutengeneza ndoa za watu ama kusambaratisha ndoa za
Tuongee na yeye, ni yeye ameniita. Si ni yeye
Baba
watu?
ameniita.
Ray tulia.
Na ni nini kila siku?
Wewe unajua uko na wewe unajua uko
Kaa hapo, sit down mama. Ni nini mbaya kwako bro? Kila siku nakupata na unaongea nini?
Baba Ray, unajua uko na makosa na unaendelea kupigana.
Unaongea
Unajua wewe ndo mwenye makosa. Tulia, tukae chini tuongee kama watu wazima.
Niachilie tu. Wacha niende. Bro, wacha niende.
ni nini mbaya wewe na huyu jamaa?
Ukae chini tuongee, ukae chini
Wacha niende.
Good Samaritan.
tuongee kama, ukae chini tuongee kama watu wazima ama we sawa.
Wacha niende. Wacha niende.
Kaa hapo nini bro?
Wacha niende. Wacha niende.
Nakuuliza kila jana night kaa hapo, sit down.
Baba Ray tulia, Tulia.
Sit down here. Ni nini mbaya bro kwako?
Bro, niache.
Ni nini mbaya?
Niachilie tu.
Kuja hapa. Kuja hapa. Kuja hapa. Bro.
Mimi sitaki mambo mingi bana. Mimi sitaki, wacha tu nitoke hapa, nitoke niende sababu mimi I can't stay here nikijuanga kuna pigano hapa.
Hapana.
Bro, acha.
Kaa hapa, kuna penye unaenda bro.
Relax.
Kaa hapa.
Samaritan tulia. Imagine hii yote, so you've been hiding the beast in you.
Kaa hapa.
Kaa hapa chini leo lazima tunaambia mama. Hii story yote kama unapata hivyo hasira na unajua wewe ndo mwenye makosa, kaa hapa. Si unataka kuua? Umetosheka, hujatosheka kuua, umeitisha wapi damu? Nani anakuitisha damu? Kaa hapa. Leo hiyo story lazima tuiongee. Hautatoka na huko, umetupata tumetulia. Mimi sitaki kulia juu ya mwanaume tena. Kaa chini. Hapana, kaa chini usinibebe. Naitwa Mama Raymond. Yes. Leo lazima tunaambia Mama Brenda. Leo lazima tumwambie hiyo story yote. Wasichana wangapi wako na mimba zako huku nje na unatoa?
Jeki, wacheni. Mama Ray, wacha tu nitoke niende sababu I can't hold this.
Hakuna kutoka, unatoka. We started it na lazima inaisha.
Okay, stop it. Stop it.
Hai stop.
Stop it.
It's not gonna stop. Hakuna kustop ina stop.
Babe, nikuulize.
Ami, I'm not your babe.
Ni nini inaendelea kati yako na huyu mtu?
Mama Raymond, Mama Raymond, kenye inaendelea katikati yako na Brenda.
Good Samaritan mnaongeanga naye nini?
Kitu yenye inaendelea katikati yako na Brenda.
Nakuuliza mnaongeanga nini?
Kitu unaongeanga katikati yako na Brenda. Baba Raymond tulia. Tulia, just calm, keep calm. Tulia, relax. Leo lazima Mama Brenda ajue. Unapanga kwenda, ngoja, unapanga ajue nini?
Ajue nini? Ajue nini? Ni nini ajue?
Ni nini ziko kwa simu yako?
Simu gani?
Simu yako iko wapi?
Wacha tu niende tu.
Tulia.
Tulia, Samaritan. Leo ni leo.
Ehe, niambie.
Leo ni leo. Lazima tunaambia Mama Brenda hiyo mimba yenye mnaenda kutoa na hizo vitu zenye mnafanyanga kwenye mnafanyanga lazima.
Babe, siwache kupiga kelele.
Leo ni lazima.
Okay. Sawa, nimesikia.
Actually, ako on her way.
Okay, sawa. Sikiza. Hakuna haja utaambia Mama Brenda, niambie shida iko wapi tu solve.
Shida iko wapi?
Ya, niambie.
So hata na evidence unataka ni sawa, hata na evidence unataka ni fault ni ya nani?
Acha kupiga kelele, si uongee. Imagine majirani wanasikiza. Babe, majirani wakisikiza, are you sure tutakaa huku mama?
Whose fault? Okay. Hatutakaa.
Tutafukuzwa. Na tukifukuzwa jua life yetu imeishia hapo. Everything yenye tuliplan, I want you to know that.
Niambie. Ulikuwa unataka light skin?
Kile chochote tulikuwa tumeplan jua itaisha hivyo.
Ngoja. Ulikuwa unataka light skin?
Haya, sikiza.
I'm too dark for you now, si ndio?
Sikiza, sikiza.
Eh?
Shukisha sauti chini, uniongeleshe kama mwanaume to solve problem. Mama, do you know I love you mama?
What do you want?
Do you know I love you?
Unataka nini?
Si unajua nakupenda mama?
Unataka nini?
Mama Brenda akisikia hii story, First of all, I lose my job. Hadi wewe mwenyewe utapoteza kazi.
Ulifikiria
Sikiza, I'm the one talking, right? Naongea. Na mimi nikiongea usikize. Mama Brenda akisikia hii story, kitu ya kwanza nita lose job. Eh? I want you to know, niki lose job, pia ume lose job. Tuki lose job, pesa tumesave haitatosha ile promises nilikuwa nimekwambia.
It's better, heri hata ishe.
Nilikuwa, wait, listen to me. Listen to me. Nilikwambia kitu ya kwanza, we must shift from here tuende tutafute shamba yetu, right? Just understand tuko na mtoto, eh? Anafaa join shule, sasa yako daycare tunamlipia. Inafaa u understand. Yeah? Lazima ujue tuko na mtoto, huyu mtoto lazima akae vizuri, shamba lazima tununue tukae kwetu. Do you know that? Do you know? So kama kuna issue, let's sit down tuongee. Na mimi sipendelei Mama Brenda asikie hii story. The moment Mama Brenda atasikia hii story, I promise you that's the end of our life. Can you calm down? It's okay. Good Samaritan. I know nimefanya makosa kukuthreaten, eh? It's okay. Calm down. No, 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 no.
Kunithreaten ama umenigonga? Si umenigonga bana.
Okay, nimeomba sikiza, nimevuruga because inaniuma mama.
Umemuumiza, unaleta vurugu. Na unajua you should go down because wewe ndo uko na makosa.
I know, but you must also understand me, right? I'm the man of this house, right?
Sasa nitakuunderstand ukianza kurusha ngumi.
Keep calm down now. Everything is good.
Ehe.
I know my fault, right? Nyamaza, tulia. Okay, nimejua nimekosea mama. Na kila mtu anakosea anasamehewa, you know?
Nikinyamaza hii story yote itaisha.
Okay. Nakwambia kila mtu anakosea anasamehewa. So najua nimeleta vurugu. Good Samaritan. Nakuomba bro, nisamee. Sikuwa nimejua kile kinaendelea, lakini bro, kwa ile nimekuvuruga bosi yangu, nisamee. Nisamee bro, nisamee bro. Nisamee, naomba tu nisamee bro. Tafadhali, kama umenisamee nashukuru mama. Please calm down. Shuka chini, acha nikwambie, Mama Brenda akisikia hii story walai, kazi imeisha.
Sawa.
Kazi ikiisha, kazi yako itakuwa imeisha. I want you to know that. Tukikosa job, life yetu imeisha hapo.
I'm just sacrificing this one last time because of the family that we are building.
Understand? No, it's normal. Okay, calm down. What about Mama Brenda ingesa asikie tukipiga kelele huku ndani? Tutaanzia wapi? Tutamuelezea vipi? So calm down. Okay. Najua nimekosea. Si ndio? Nimekosea. Na hii kile yote umeona kwa simu yangu ni sawa. Lakini shukisha hasira chini, mtu usamehewa. I promise you mama, I'll never repeat it again because sitaki sifikie Mama Brenda.
It's okay.
Please mama, I beg you.
It's okay.
Please, please, forgive me mama. Please. Isifikie Mama Brenda.
Sawa.
I beg. Sawa mama. Kwa sababu tu ya kusecure tu kazi yetu, tuendelee kufanya huku because unajua vitu nimepromise mama. You know what I promised you? Lazima tujenge, lazima tukae life fiti, lazima mtoto asome, si ndio? So mama, please. Nisamee, najua nimekosea. Good Samaritan, please bro, nisamee.
Mi nimekusamea, mi sina shida yote.
Nisamee bro, nisamee. Sitaki kupoteza kazi bro. Hapa ndio mahitaji yangu bro. Hapa ndio sehemu nategemea tu. Nikifutwa kazi bro, life yangu
Najua shida
Ni saa ngapi?
imeisha bro.
ni moja.
Usisahau kwenda kuendea zile vitu zenye ulitumwa kwa mall.
Good Samaritan, hata sasa hivi venye nimeingia, inafaa sasa hivi nikimbie mahali.
What is the time?
Niko na appointment na Jemo, tuko na appointment na mabeshta yangu. Tafadhali bro.
Unajua problem yenye iko, mi sina shida na wewe.
Najua.
Let me talk to you kidogo. This is your wife, ni kweli?
Yeah.
Na mnaishi hapa nyi wote, mmepewa this kasa one quarter, mnaishi hapa, mnajilelea hapa. But saizi as we talk, mi sitaki kuongea kitu yenye itakuprovoke. Umenigonga by the way, umeniumiza mgongo na mkono. Unaona?
Naomba msamaha bro.
He's always violent. That is why I go down.
Msamaha. I know. Nisamee.
And mimi sita regret kwa nini nimekuja hapa. The best thing is that umejirealize, eh? Now, mi nilikuwa nataka kuuliza tu kwa uzuri tu, Baba Raymond, you have a son with her, ni kweli? Si mko na mtoto?
Yeah. Kabisa tuko na mtoto.
What are you going to do concerning mimba ambayo umepatia Brenda? Because it's true that umempea mimba. Na sitaki uniangalie vibaya ama uanze kunivuruga. Mi nataka tu tuongee. Mi nataka tu tuongee tuelewane, because hapa naweza kuwa mi nimekusamehea. What about hiyo mimba yenye mlikuwa mnaongelelea venye mtaenda mwabort? What about it?
Kwa sababu napenda mke wangu bro. Nampenda sana na sitaki kumkosea, na sitaki kumwacha. Najua nimemess. Mi kenye ningeona tu kama bibi yangu anaweza niruhusu tu Anipe tu nafasi kwa roho yake, aniambie tu, aniruhusu tu nitoe yule mtoto juu mimi sifurahi kukuwa na ndoa ingine kando mimi na yeye. Naomba tu mama, if Good Samaritan nisaidie, ongea na bibi yangu.
Sasa ukitoa hiyo alafu
Wait mama, Good Samaritan nisaidie, kama unaweza tu ongea na bibi yangu.
Unajua ubaya Baba Raymond, you don't,
Nitoe tu hiyo mimba nibaki tu safe bro. Juu hatutaishi hapa, hiyo mimba ni kitu ina grow. Nataka ujue vizuri mimba ni kitu ina grow. Hebu imagine msichana apatikane hiyo mimba ina sikiza mama, sikiza.
ukifanya hivyo huko unafikiria itagrow.
I'm now on your knee with Good Samaritan, eh? Niko chini yenu, naomba msamaha. Hiyo mimba ikijulikana hapa, kitu ya kwanza tutafukuzwa kazi. Nimeharibia mdosi wangu mtoto wake bro. Sasa ndio naomba tu kama unaweza ongea tu na bibi yangu bro, ishie tu hapa. Yaani tukitoka kwa hii mlango ikuwe hii mlango tu ndio mwisho ya hayo maneno, kila tuishie tu hapo bro. Ningeshukuru cause sitaki ku lose my job. Hapa ndio nimelelewa, hapa ndio nimejilea bro.
shida yenye uko nayo ni you have anger issues. Unashikwa na hasira sana. Uko na anger issues.
Ona vile unatetemeka mkono juu ya hasira, si tulie.
Yeah. Yes, you are shaking. Tunajaribu kuongea to solve hii kitu. Mmetoa mimba ngapi na yeye?
Mi lazima nikwambie bro, hii ni mimba ya pili na mi sijui ni mess wapi.
Na ni nani mwingine mmetoa mimba na yeye isipokuwa huyu? Nani mwingine? Ni wapi kwingine unafanya hizi mambo honestly? I can no longer even trust you.
Unajua shida ni venye amekuja hapa na tunapigana.
Na amepata tu tumetulia tu vizuri. Learn to control your anger.
We are trying to come up with a solution because right now na akienda kutoa mimba hivyo adedi ama ajipate kwa situation nyingine mbaya.
Na unajua tu mama yake vizuri.
Namjua, so bro,
Amekutrustia mtoto lakini unafanya nini behind her back?
enough is enough. Wacha tu risk, ikitoka tunashukuru Mungu. Wacha tu risk tafadhali.
So you encouraging your wife mchukue Brenda mwende mumtoe mimba.
No.
Bro, unajua umenigonga mbavu sana.
Mimi sitaki kukua part ya mada.
Na mimi and I'm not going to encourage anything to do with abortion. Mimi sita encourage abortion. Na mimi sitaki kusema hivyo ati nikuwe mimi ni bani. Mimi si mtu mbaya.
Okay,
Ama uache azae mkae huku kama familia.
okay, yameisha, lakini naomba tutatafuta solution, lakini hii maneno ishie hapa. Akifikia mama Brenda, bosi akisikia mama, okay mama,
Sawa, hii maneno itaishia hapa for the sake of Samaritan. Wacha tu waende, mimi na wewe tutabaki tukiongea hiyo maneno. Wacha tu iishie hapa.
Lakini mama, okay, I want also only to ask, niulize tu swali moja.
Wacha tu iishe.
Have you forgiven me mama? Please, please forgive me.
Yes, I have.
Umenisamea? Good Samaritan, please forgive me.
Yeah. Usipige magoti, simama tu bro.
Forgive me bro.
Babu, it's not a good picture.
Nisamee bro.
Mimi nimekusamehea.
Mama, please forgive me.
It's okay.
Najua nimekosea. Mama, I must leave this place.
Angalia masaa yako.
Nataka nitoke. Venye nilikwambia nataka nitoke. But I'll be back jioni nitarudi. Tafadhali mama. Good Samaritan, naomba, natoka. Najua huna ubaya juu yangu. Please mama, tengenezea mgeni chakula, mpikie chai before nikuje, najua kila kitu itakuwa vizuri. Na muulize kama mnaweza solve hiyo maneno ishie.
Kuna ile pesa nilikuwa nimekwambia jioni nisaidie zile 2,000.
Mom, sina do saa hii haki.
Can I leave you
So saa hii hauna
Sina do.
mkiongea?
pesa lakini
Sina anything mama. Niko tu na pesa niko na pesa ya kunifikisha tu job.
hauna anything na uko na time, uko na hadi energy ya ku
Can I excuse you?
Ah, kidogo tu bro.
Basi nataka kuwa Mimi si nataka kutoka muongee mambo yenu tafadhali
Wacha ni
Ana shida, see you're
tu.
okay.
also going. Lakini Samaritan usiende kwanza.
Director tutoke. Yeah.
I would like to tell you something.
Mama. Okay, mama, mi sina do please.
Twende.
Niko tu na pesa ya kwenda job tafadhali. But because mama, usiambie mtu hii story. I leave you this.
Nisaidie tu hata kama nisaidie.
Nitakupea hii do.
Nisaidie hata kama ni
Nitakupea hii do. Si itakutosha.
Ai, hapana.
Hii ndio itanifikisha job mama.
Leta Si unaenda na gari na umewekewa mafuta ya mwezi.
So
Lakini nipatie mimi usianze si umeshanikasirisha already.
kwa sababu sikiza mama,
Hapana, tutasumbuania na wewe pesa. Hapana.
juu ya do mama.
Ushanikasirisha. Hata ninafaa kuwatengenezea kitu na nini. Enda tutapatana. Utarudi baadaye utanipata.
Lakini mama, naomba usiambie mama Brenda.
Ende nikakufungulie gate uende.
Sawa mama? Tafadhali nifungulie gate niende. But I'm sorry babe.
Twende. Ni sisi tutaishia ama
Utaniongoja kidogo nimfungulie aende.
Nifungulie gate.
Hebu kuja ufungue hapa, hii gate hata inanisumbuanga.
Director tuishie. Twende.
Sio venye amenipiga.
Enda ukaendeleza umalaya sasa.
Si ungetufungulia hata sisi tuishie.
Ah ah. Acha tuongoje Mama Brenda. Hii story nilikuwa nataka tuende. Si unaona venye anakuanga mtu wa vurugu?
Na sasa akirudi tena huku.
Kaa tu. Ah, hawezi rudi. Niko na funguo ya gate, tulia hata rudi.
Hehe.
Tunaweza muongoja tu Mama Brenda ako almost kukuja.
Cheki. Mama, mimi sitaingia huko ndani.
Kwa nini unaogopa?
Ah, mimi sitaki. Unajua si hivyo, mimi niko very sure atarudi.
Ameshaenda, haina issue. Plus hata sijawatengenezea hata something, hata plus hata amekuumiza. Naweza tu muongoje, haina shida.
Ah, siwezi kukaa ndani unless tukae tu hapa nje, kama ni kitu yote tunaongea tuongelelea hapa nje.
Acha basi niweke kiti hapa kama hayuko.
Hapa hivi tunaweza kaa hapa.
Aki sijui kama unaona hii area. Hii area ikiweza refushwa hivi ama ijengwe vizuri. This is the area yenye Mama Brenda alikuwa ameniambia kama niko sawa.
Nikuulize, your husband wants us to tuachana na hii story.
Ni mwanaume hataki tu kukua exposed, lakini mimi ninataka, unajua ni mtoto wa msichana pia yeye. Mimi kwanza personally si eti nakuanga comfortable na eti nilipata mtoto na yeye, ilikuwa mistake. Ukiniangalia hivi saa hii hivi ni kazi ya kufua nguo na kuoshea wengine. Pia mimi naweza taka kukaa hivyo nifanyie yangu hivyo kazi na ng'ang'ana na nijua alishakuja na lazima tu nijitume. Najaribu kugrow na mtu na yeye intentions zake ziko different. You understand?
Nakupata.
Sasa you remember nikikwambia kuhusu investment, mimi ningependa kuinvest, lakini unajua ukipatana na mtu na mpate hata mtoto hivyo, lazima amkuwa mmelaniana vizuri, so as you go ndo mnaenda mkijuana vizuri, na uwezi mwacha juu dream yake iko different na yako.
Nikuulize, mmesikizanaje na Baba Raymond akitoka?
Wameenda kupatana na Jimu, sijui alikuwa na kagig fulani wanaenda kufanya.
Na hii story yote mmesikizanaje? Umemwambia imeisha?
E, nimemwambia imeisha, lakini kwangu personally lazima ifikie Mama Brenda na lazima nimwambie juu huyo ni mtoto wake na ninaweza feel hata guilty. Okay, si lazima ikuwe ni Brenda literally, but maybe wengine hawapatangi hiyo courage, lakini mimi lazima tu ajue. Nikishamwambia yeye venye atahandle hiyo situation, at least anajua sasa. Hata kama itamaanisha atuachishe kazi, it's okay. Unajua mambo inafanyikanga kulingana na mapenzi ya Mungu.
Ni kweli.
It's okay. Yeah. But najua sahii ako almost kukuja na Mama Brenda.
Nani hiyo? Unaweza jaribu kumpigia tena, hebu saidia na simu tafadhali. Cha tunatumianga hii simu ya huyu jamaa. Unajua sasa una simu na siwezi tumia hii yako. Yangu. Hii yangu inatumikanga most of the times.
Hii yangu hata ni kama itabidi sasa sahii nimepata ID, naweza chukua na ID yangu.
Love that you show me, I cannot take it for granted.